Niko na Blaza hapo moja katule, mambo vipi?
Safi, mambo hivi.
Mesha jana umeona ndugu yangu?
Jana nimeiona.
Wewe Simba au Yanga?
Mi Simba wekundu wa Msimbazi.
Leo kila mtu Simba leo.
Ubaya ubwela.
Watu wanategemea kwamba Ateba bwana, oh mchezaji mbaya, ila jana mwisho uwezo. Unazungumziaje?
Mi ninachoona yani hao mashabiki wengine ambao hawajielewi. Kila mchezaji lazima achukue uzoefu kwanza, asome mazingira, baadaye atakuja kufanya vizuri.
Ndio.
Amecheza mpira mzuri sana.
Okay. Sasa bwana watu wanasema Kibu Dennis. Kibu Dennis bwana ndo mchezaji ambaye maneno mengi wewe si ila jana nao ameonyesha uwezo fulani hivi. Unahisi amerudi kwenye form?
Kibu tu yani ameharibikiwa na kisaikolojia kidogo tu.
Eh.
Wakati ule wa usajili yeye kajichanganya kidogo kaenda huko. Basi wenzake wanavyofanya mazoezi, yeye alikuwa afanye mazoezi. Kwa hiyo alivyorudi tena ikabidi kisaikolojia tena akawa ameharibikiwa.
Kwa hiyo Kibu kisaikolojia aliathirika na kisaikolojia.
Ila saizi naona amerudi saizi.
Ah, amerudi kwenye form.
Anarudi. Na atapambana vizuri kabisa.
Ah. Sasa goli la barua mliona goli la barua?
Yaani tamu sana.
Sasa ile goli watu wanasema hivi, walikuwa kwa watatu pale. Ilikuja kama kusha asisenge angerahisisha tu pap kama wanaofanya wengine wachezaji wenzao.
Hapana, ile goli zuri. Inabidi akili kwenye hapana, goli zuri hapana.
Je, angepiga hapa amekosa? Mngemlaumu.
Yule ni fundi. Barua ni fundi. Yaani mimi nilikuwa na uhakika wa moja kwa moja kwamba hili ni goli. Angalia kipa alivyoenda, ameenda kwingine akapiga upande mwingine.
Ah, kweli.
Goli ilikuwa tamu.
Sasa watu wanasema hivi kwamba mechi ya Yanga na Simba, Yanga dhidi ya CBE wameshinda magoli mengi sana. Wategemea kwamba Simba nao watashinda magoli mengi kwa Tripoli. Hiyo unaonaje umsema?
Kwa Tripoli. Yaani kwamba atashinda magoli mengi.
Yaani kwamba wamecompare kwamba Yanga wameshinda magoli 6. Alafu huko nini huko Simba wameshinda magoli 3 peke yao. Kwa sababu kama Yanga.
Ni kawaida kwa sababu si bado tunatengeneza timu.
Okay.
Hawakumbuki kwamba si mwanzo tulikuwa tunashinda mpaka 7, 8, tunapiga tu. Kwa hiyo na wenyewe saizi ni wakati wao. Alafu bado wameshaanza kumtamani Debora Fernandez, wanasema yani engineer wao nani aanze kuwekeza hela kwa ajili ya kutusopoa tena mchezaji wetu. Hizi tamaa, wachezaji wengi wamejaa pale, mastaa wote wamejaa pale, hawachezi wengine.
Ni kawaida yao.
Anataka wengine tena. Waende wapi sasa? Hatuache na sisi tutengeneze timu yetu tuweze na kufikia kiwango chao walichofikia wao.
Ndio. Nashukuru sana bwana.
Haya.
Yes, bwana hapa niko maeneo Magomeni. Mambo ndugu yangu.
Ah, safi kabisa.
Uko poa?
Ah, niko fresh.
Shwari?
Shwari kabisa.
Bwana hatari bwana, nimefika hapa nikasema ndugu yangu nikusalimie kwa mbali nimeona jezi sasa wale sio wenzetu wa upande wa pili Yanga.
Ah, hapana, hii ni jezi ya kawaida.
Ndio.
So jezi ya upande wa pili. Ah, hii ni jezi ya Wolves.
Wolves.
Wolves. Yeah.
Hatari. Bwana.
Ila unaweza kuiona hivi ukadhani mimi ni mshabiki wa Yanga, ila mimi sio Yanga. Mimi ni Simba kindakindaki.
Bwana sasa bwana, hapo wewe ni Simba.
Naam. Simba, Simba.
Sasa bwana, jana tuona mechi bwana kati ya Simba na Hilal Trip.
Yap.
Game tuliona?
Ah, game niliangalia na watu waliona, watu walishuhudia na waliona wenyewe.
Watu walitegemea kwamba Simba watashinda magoli mengi kama ilivyokuwa Yanga na CBE. Hiyo kwa upande wako unaonaje?
Ah, Al Ahly Tripoli sio timu ya kubeza. Ni timu nzuri.
Ndio.
Ni timu yenye uzoefu katika mashindano hayo. Ni tofauti na CBE. CBE ni wageni.
Wale ndio wageni wale?
Wale ni wageni kwa mashindano yale.
Ah bwana, sio kweli?
Ni kwa mara ya kwanza wanashiriki kwenye mashindano hayo.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kuwafanisha na Al Ahly Tripoli.
Ndio. Sasa.
Al Ahly Tripoli ni timu kubwa, ni timu yenye uzoefu. Si ndio? Sawa, kwa hiyo kwa mpira tuliocheza jana watu wameona na kazi imefanyika, watu tumefurahi.
Aisee, watu kuna sasa na Ateba kile jana Ateba ameonyesha uwezo mkubwa sana.
Ah, Ateba ni striker mzuri. Ni striker mzuri. Amepita timu mbalimbali. Amefika MC Alger mpaka anakuja Simba. Viongozi wamemuona, wamemwamini, kiongozi nani, kocha amempa nafasi, amefanya, tumefurahi.
Sasa wanasema ile goli la Ateba lile ambalo likataliwa ile la offside ile. Ilikuwa ni offside kule unavyoona?
Ah, ni wameona wenyewe, marefari wameona, wameamua hivyo. Lakini kwa sisi tulivyoona, sisi tumeona ni goli.
Kwa kivipi?
Ah, umeona movement ya wachezaji, pasi ilivyopigwa, inamkuta Ateba, anatana mpira, anafunga, lakini basi wamekataa. Kama si mashabiki hatuna namna.
Kwa hiyo mmefanya hujuma.
Siwezi kusema ni hujuma. Siwezi kusema ni hujuma kwa sababu wao marefa wameangalia, sisi tuko tofauti kidogo na wao. Wao wanajua wanavyoangalia, wameamua hivyo basi.
Sasa kama ile goli la Barua ile, kulikuwa na lazima wowote yani ya yeye kushinda kwa sababu walikuwa watu wako watatu pale.
Ndio.
Imekuja sasa Barua kwani yani je, na angekosa ingekuwaje? Maana alikuwa watatu, alikuwa na uwezo wa kutoa pass na kumpa mwenzie. Sasa yeye kwa nini kapiga kashinda? Yani wakati nafasi ilikuwa inaonyesha wazi kwamba ampe mwenzie amalize kwa urahisi zaidi.
Pale alikuwa na uhakika wa kufunga kwa sababu alikuwa benchi, mwalimu kuna vitu alimuelekeza, ameingia na uwezo wake mwenyewe anaujua. Ndio maana yake pale aliona ana nafasi nzuri. Sawa, alikuwa na wawili, alikuwa na uwezo wa kutoa kushoto au kulia, watu wafunge, lakini akaona ana uwezo mzuri wa kufunga, akaweka kamba.
Aisee.
Ndio.
Na angekosa maana wenzie walikuwa wamejali kama wawili hivi. Kulia na kushoto.
Bwana yule
Kama kupiga. Na angekosa.
Barua ni mchezaji mkubwa. Barua ni mchezaji mzuri, professional. Kwa kufunga pale alikuwa na nafasi nzuri ya kufunga.
Okay. Kibdi bwana jana akacheza mpira mzuri sana bwana. Mlikuwa mnatarajia awe kama hivi?
Mazoezini wanajua na mwalimu walivyoongea, amemuonyesha mwalimu kwamba ana kitu, mwalimu amemwamini, ameingia na amefanya kazi yake vizuri, tumefurahi.
Okay.
Naam.
Sasa bwana tuzungumze mechi ya Yanga sijui ya watani wako bwana. Uliona game?
Game niliona.
Uliona fresh eh?
Niliona safi.
Sasa kwa kuona game alivyoingia Aziz Ki, unaona kuna mabadiliko yatatokea maana alivyoingia Aziz Ki magoli yakazidi kuwa mengi.
Ameingia, amefanya changes. Kweli wamecheza vizuri. Mwalimu ameingia, amefanya mabadiliko pale, basi ndo kama hivyo.
Ndio. Sasa Manula jana tujana Manula.
Manula.
Yuko.
Manula kafunikwa bwana. Kafunikwa kabisa.
Akia Mungu.
Kafunikwa.
Sema kia Mungu.
Walai kafunikwa.
Na kipa yule nani?
Kafunikwa. Kamara kipa bwana.
Kivipi kafunika?
Wewe mambo Kamara bwana umeanza.
Hebu nipe sifa za Kamara.
Kamara goalkeeper mzuri sana bwana. Yule. Sijaona kufananisha kwenye nini kwenye nchi, sijaona kumfananisha na Kamara bwana.
Ya kwanza.
Bwana we, jamaa anadaka yule. Yule yuko vizuri, anadaka. Sijaona brother.
Ya Manula daki.
Kudaka anadaka, lakini sasa alokuja huyu. Yule mwamba bwana.
Anaongea na mabeki vizuri.
Vizuri kabisa, anajua kuwapanga mabeki, anawaelekeza kwamba kuna kosa hili, kuna hili, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, anawaelekeza vizuri. Basi ndo kama mlivyomuona. Wewe hujafurahi brother?
Mimi mtangazaji.
Bwana wewe unasema kwenye ukweli unasema.